Upande wangu mimi kama Jebison Paul mchambuzi, naweza nikasema kwamba hizi ni moja kati ya sajili ambazo kwa upande wangu mimi sijawahi kuziona na nimejaribu kuzifikiria kidogo, nimeona kidogo sijapata majibu, na ndio maana nikaona niweze kukushirikisha na wewe pia, huku nikikujuza kwamba hizi ni moja kati ya sajili za ajabu sana kuweza kutokea, na hizi ni moja kati ya sajili ambazo kwa msimu huu wa mwaka 2024 ndizo za kwanza kabisa kuingiza wachezaji ukiachana na wachezaji ambao wanaachwa. Bwana, leo hii nitakujuza kuhusiana na ukweli hususan katika upande wa wachezaji ambao tayari wameshakwisha kutambulishwa na vilabu vikubwa hapa Tanzania ikiwemo klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Basi tuanze na klabu ya Simba kwa sababu hao ndio waliokuwa wa kwanza kumtambulisha mchezaji wa kwanza katika dirisha hili, na ambapo tukiachana na vilabu vingine, achana na Azam FC, achana na vilabu vingine, hapa nazungumzia miamba hii miwili, klabu ya Simba pamoja na Yanga. Basi tunaanza kwa mwamba LAMECK LAWI ambaye tukumbuke klabu ya Simba waliweza kumtangaza kupitia kurasa mbalimbali, yani kwa umma kwamba ni mchezaji mpya wa klabu hiyo, lakini cha kushangaza picha yake hatukuiona, ilikuwa ni jina tu, ambapo baada ya kufuatilia ilikuwa kwamba twakumbuka LAMECK LAWI pia aliweza kutangazwa bila kuagwa ndani ya klabu ya Coastal Union, hajaagwa lakini ametangazwa. Hii inakuwaje? Basi hapo maswali yaliibuka, ndio maana wakafuatilia. Na kitu cha kushangaza ni baadaye, baada ya kufuatilia ikaonekana kwamba makubaliano hayakwenda vizuri sana, hayakuwa vizuri kwa upande mbili zote, hususan klabu ya Coastal Union pamoja na klabu ya Simba, ambapo klabu ya Coastal Union wao hawakuwa tayari kuweza kuachana naye mwamba huyu, hawakuwa tayari kuachana naye baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo. Sasa turudi upande wa pili, kwa upande wa Chama ambaye naye pia klabu ya Simba, kwanza unatakiwa kufahamu kwamba Chama hajaondoka, hajaachwa na klabu ya Simba. Yaani Chama yeye ndiyo ameacha klabu ya Simba, kwa sababu wakati kwanza tukio hili linatokea limekuwa kama lile lile. Kwanza maandalizi hayakuwepo kwa upande wa kumtambulisha Clatous Chota Chama, kwa upande wa kuvaa nguo au kupiga picha. Hii inaweza nikaitafasiri tofauti, kwanza usinielewe tofauti, kwa sababu tunaelewa kwamba usajili pia utambulisho wa wachezaji huwa unategemea pia na jezi mpya ambazo huwa zinazinduliwa. Wachezaji wanapotambulishwa wanakuwa na jezi mpya, lakini hii ipo tofauti kwa sababu tukumbuka hata misimu iliyopita wakati wanasajiliwa wakina Aubin Kramo, wakina Chimaloni waliweza kutambulishwa na jezi za msimu ulioisha. Kwa hivyo kwa hii kidogo pia inaweza ikaibua maswali mengine, lakini cha muhimu ni kwamba bado ni lile lile lengo langu kwamba usajili wao, utambulisho wao ni wa tofauti, ambapo Chama ameweza kutambulishwa kwa picha yake akiwa tu ana saini, hatujamuona akiwa amevaa uzi wa jezi ya Young Africans katika kurasa mbalimbali. Halafu cha ajabu pia wameweza kumtambulisha mapema kabisa, yani kabla hata hajaagwa huko Msimbazi ameweza kutambulishwa. Hii inarudi tena kule mapema kwamba klabu ya Simba walikuwa hapo tayari kuachana naye. Tukumbuka siku zilizopita mambo hayakwenda vizuri. Kwa hivyo kwa sasa hivi hizi ni moja kati ya sajili ambazo kwa upande wa Simba na Yanga wanatakiwa waweze kuzitafakari kwamba inabidi waweze kutafuta namna ya utambulisho wa wachezaji mpya, waachane na haya. Hem, tuige mfano kwa Azam FC ambao wao kumtambulisha mchezaji wanamtambulisha fulu akiwa tayari ameshaenda photoshoot, ameshapiga picha, amevaa uzi, amepiga picha nzuri kabisa na saini fresh kabisa, tofauti na Viki Magendo ambapo kwa upande wa LAMECK LAWI hatukuona wakati anasajili anasaini, lakini Young Africans kidogo wameboresha, wameonyesha picha akiwa na saini. Ina maana kwamba kama vile walimpiga kama vile wanaibia hivi. Basi hizo ndizo taarifa, lakini kwa maoni yangu haya ya upande wa soka hili, basi naomba na wewe uweze kudondosha maoni yako.